Mambo vipi?
Safi, mambo vipi kiongozi?
Safi. Wewe ni shabiki wa Venom FC, tuambie sasa.
Naam.
Furaha ulionayo kuhusiana na mchezo wa leo, pengine kama shabiki ulidhani kwamba leo mungeshinda mechi ya ugenini dhidi ya Newala FC?
Nilijua kwamba tutashinda kwa sababu najiamini na kikosi changu nakijua namna ilivyo. Kwa mpaka kufikia hatua hii nishajiamini toka nilikotoka.
Ndio.
Ndio maana nimefika hapa kwanza na furaha, nimesha na furaha.
Ndio.
Kwa nawapa imani au nawaonyesha washabiki zangu kwamba kuwa sisi ni Venom FC, tuna jambo letu na tunapokuwa na jambo letu kikubwa tunaomba support, iongezeke support. Bado timu tunaanza, tunapoanza timu basi tujaribu kidogo kusupport katika mazingira na washabiki wajae kwa wingi katika timu ya Venom FC kutoka pale Murunga.
Kwa yule ambaye asiyoifahamu, Venom FC ni timu ya namna gani?
Asiyefahamu ni Venom FC ni timu ambayo yenye sumu kali sana. Kwa sababu ukiangalia hiyo neno Venom kidogo ni sumu ya nyoka.
Ndio.
Kwa hilo jina kwanza limeita kwa maana. Na yule asiyefahamu Venom basi azidi kuifuatilia ndipo ataifahamu Venom.
Kwa faida ya mtazamaji wa Chikala Digital, Venom inapatikana wapi kama shabiki?
Kwanza acha ni furahi kwanza kwa sababu kwenye furaha zidi furaha.
Kipi kinakufurahisha?
Ni matokeo. Tulishajua kwamba hii ni utopolo na tulisha kufanya nayo interview. Kwa hii ni Venom inapatikana mji wa Murunga Secondary School, wilaya ya Newala, tarafa. Sijajua tarafa ni ipi kwa sababu ni mimi ni mchezaji pia pale pale, ila sasa nipo kwenye nafasi ya ukaimu wa nini wa washabiki. Kwa kata ya Chionga.
Kwa hiyo mashabiki watarajie nini sasa?
Watarajie furaha zidi ya furaha. Kama aliko tunapigia simu wanasikia kuwa tunashinda au tumeshinda, basi wazidi furaha juu ya furaha.
Bana, shukrani sana.
Na kwa majina anaitwa Arafati Musa Hamisi, ni mshabiki wa Venom ila ni mchezaji kindakindaki wa Venom FC. Nimekuja hapa kwa wawakilishi wa washabiki wa Venom FC.
Asante, Haya.
Asante sana kiongozi.